Hongera Monalisa.
Kulikoni?
Umefanikiwa Monalisa.
Nimefanikiwa kufanya nini?
Ulichokuwa umekipanga kimetimia.
Kipi?
Wajitoa ufahamu eh? Ukijui si ndo manake? Nisikilize Monalisa. Umeniharibia kwa mara ya pili. Tena umeharibu pabaya. Yaani umeniumiza vibaya wewe mtoto, umeniumiza vibaya ujue. Siku yangu ya ndoa, Julia anakuja kukata kunio. Hey.
Amefanyaje Juli?
Usinitibue.
Hebu tuliza hasira kwanza tuongee. Amefanya nini? Mimi sijui chochote.
Kuna muda nakaa najicheka sana kwa sababu najiona nimeingia kwenye maisha ambayo siwezi kuyaishi. Siwezi kweli. Unajua mimi sio Switi huyu unayejiona sasa hivi. Switi mwenye misimamo ambaye nikisema jambo na ni lazima litimie. Najiona sasa hivi nakuwa dhaifu sana kwake. Sijui kanipa nini huyu kaka, lakini
Hiyo yote ni kwa sababu unampenda sana Julie, ndio maana unakuwa na wivu na yeye, unamwazia mawazo mabaya. Ni upendo. Sasa mimi nikushauri tu kitu kimoja, weka kwa kutulia. Kwanza vitu vizuri haviji tu kuwa na furaha muda wote. Kila mtu lazima apitie magumu ndio aione furaha. Unafikiri wewe ni nani? Wewe ni special case gani? Uwe na furaha muda wote tu.
Ngoja tuone tutaishia wapi. Na usubiri sana mwisho wetu mimi na Julie.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu awatangulie.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina
Ah, Jose, nimeonana naye na hauwezi kuamini aliyetuma zile video ni mwanamke.
Usiniambie, yaani mwanamke ndo akafanya hilo tukio?
Jose ni mwanamke. Na kibaya sasa, nimejitahidi sana kumuomba niambie amefanya kwa sababu gani na ametumwa na nani, lakini amegoma na kaniacha mimi njia panda, yani kaniacha sielewi chochote hapa.
Sasa hapo maana yake kutakuwa na mtu nyuma anafanya hilo jambo. Haiwezekani. Hivi kwanza inakuwaje kuwaje hicho? Eh? Yaani mwanamke atume picha. Kwanza wewe unamfahamu yule?
Kwa alivyozungumza inaonekana ananijua vizuri sana, na sio mimi tu peke yangu, anamjua na Switi vizuri sana. Na kitu kingine ambacho ukijui Jose, yule mwanamke ni kweli kakubali kuna mtu nyuma yake, lakini sasa kumtaja kagoma.
Unasikia? Inabidi huyo tukae naye chini. Huyo ndo atatupa mwanga mzima. Yaani huyo ndo atatuambia kila kitu. Kwa sababu sikashasema yeye ndo katuma, kaagizwa na nani sasa? Hizo video zimetoka wapi? Na kwa nini umetutumia sisi? Hapo lazima tu tumbembeleze, eh? Na tumkalishe chini tuongee naye vizuri kabisa. Mimi na imani atakwambia tu. Yaani kama kuna namna amefikiria mpaka kuja kukwambia wewe bana mimi ndo nimetuma, maana yake kuna kitu yeye anakifanya. Huyo sio mjinga.
Uko sawa, lakini kitu pekee alichosema, muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. So mimi nikabidi tu nishindwe cha kumwambia kingine, kwa sababu aliamua tu kuondoka.
Mimi nafikiri imeisha, simesha kubaliana. Tutamtafuta.
Tuondoke.
Fizo, mambo uko? Dakika 10 nitakuwa niko hapo. Nikukute basi. Okay, fine.
Ila unajua nini? Tuachane na yote 9 10. Ujio wako humu ndani umenipa faraja sana. Napata amani, napata company, yani najihisi na mimi ni mtu katika watu. Mwanzo nilikuwa naishi humu ndani kama mpweke, yatima, ni kama mtu ambaye nimetengwa na dunia. Nilikuwa sina mtu wa kupiga naye story, sina mtu wa kucheka naye, sina mtu yani wa kubadilishana naye mawazo. Yani nilikuwa ni nipo nipo tu yani, kama nasindikiza wenzangu. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Na hata mara ya kwanza nakuona wewe mwenyewe humu ndani, nilikuwa najua ni wale wale, lakini umekuwa tofauti. Yaani kwa sasa hivi nikuibie siri, watu ambao nawapenda kutoka moyoni au na ambao walikuwa wananipa furaha walikuwa ni hawa wawili, wewe na Juli. Subiri sasa, sijamaliza. Ila kwa sasa hivi kutokana na haya mambo yaliyotokea, Juli nimemfuta, hayupo kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo umebaki wewe tu. Sasa na wewe ukija kunisaliti, jamani, mtaniua. Mtaniua Prida. Naomba tu nibaki na wewe, niendelee kuenjoy. At least hata unipunguzie mawazo. Yaani hujui tu ninavyojisikia moyoni mwangu. Yaani najikuta yani kuna muda natamani hata wewe ndio ungekuwa ndugu yangu nibadilishane na Sweet.
Usijali kabisa. Kwanza mimi nakuelewa. Unajua nini? Hali uliokuwa unaipitia wewe, hata mimi niliipitia hivyo hivyo. Lakini nilipokuja humu ndani, hata mimi pia. Kwanza nilikuwa nikikuangalia, nakuonea huruma, nasema kama mimi kabisa. Kwa maumivu yako, ile hali yako uliokuwa unapitia, nilikuwa naelewa vizuri. Halafu sasa cha zaidi, cha msingi, mimi nakupenda sana. Yaani hakuna rafiki ambaye nampenda kama wewe. Hadi natamani najiuliza, hivi Mwenyezi Mungu, kwa nini hukumleta huyu mapema? Just imagine, Sweet asingekuwa rafiki yangu hapo kabla, ungekuwa wewe. Leo tungekuwa mbali sana.
Ni kweli, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu. Hatuwezi jua Mungu alikuwa na mipango yake. Ndio maana akaamua kutukutanisha sasa hivi, ingawa urafiki wetu umekuwa wasili sana, lakini mimi nimeridhika yani. Najionia sawa, muhimu tunapata amani kama hivi, nafurahi na tabasamu, yani hivyo tu yani.
Ni kweli kabisa. Mimi natamani urafiki wetu ufike mbali na usije kuisha.
Ila tu kitu kimoja, naomba usije ukaiga tabia za Sweet. Usimtenge, usiache naye urafiki, kwa naye endeleeni na urafiki wenu cause endeleeni na urafiki wenu kwa sababu nimewakuta, lakini usiige kabisa tabia zake.
Ningekuwa mtu wa kuiga tabia kama za Sweet, ningeiga kitambo sana. Lakini sasa naona mpaka sasa hivi tuna miaka 3 na Sweet, lakini sizipendi tabia zake na nazichukia.
Kweli.
Ndio maana hadi leo sipendi kabisa. Lakini hata hivyo, kwa nini nimuige Sweet wakati wa rafiki yangu mzuri kwa hapa? Tena sio rafiki tu, sio rafiki
Mtu.
kwa sababu Julia anakuja kufanya mambo hapo na kwa undugu.
Hapo sasa, hapo ndo nakuja kuharibu.
Naharibu wapi tena?
Mimi sitaki kumzungumzia huyo mtu. Nishaamua kumfuta kwenye maisha yangu, kumpotezea. Kwa hiyo unapokuwa unamtajataja mimi yani ni kama unakuwa sitaki.
Wewe sema tu nasikia raha.
Ujue hapo moyo wangu una basi, sitakuongea sana.
Tuachane na, singependa tuendelee na hiyo mada. Ila sichoki kukupa pole kwa yaliyokukuta, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali kabisa, hayo yashapita. Nadhani Mungu na mimi ameniandalia mwanaume bora zaidi ya Fizo.
Tatizo switi, unadharau sana zaidi ya sana.
Sawa, usilete bla bla zako. Mimi nimekumisi na siko sawa siku ya leo. Na kuomba unifanye niwe sawa. Nitakupa kiasi chochote unachokitaka.
Kwa switi, ukiwa na ghadhabu zako na stress ndo unanitafuta mimi.
Mbona unataka nipaniki lakini? Si mambo yameshapita? Au unataka turudi nyuma ndo tuje mbele, si ndivyo? Nimekwambia nimekumisi, siko sawa, niweke sawa. Unataka nimfuate nani? Au hutaki? Kama hutaki sema.
Switi, yaani ukiwa na haja zako ndo unanikumbuka mimi. Huoni thamani yangu kabisa. Ila poa, wewe ulikuwa unatakaje?
So nataka nianze kulialia, oh Fizo nimekumisi, oh baby. Unataka nifanye hivyo, si ndivyo? Siwezi kufanya hivyo, ndio maana nimekuuliza unataka utaki.
Umeona sasa? Switi, unadharau sana nimekwambia, na bado unaendelea na dharau. Nishakwambia mimi sipendi hizi tabia, simaindishi. Kwa nini lakini? Sikia switi, mimi nahitaji tuwe kwenye real love. Sio mambo ya kupeana pesa. Mimi si enjoy. Na enjoy nikiwa na wewe tu, na sio pesa.
Kwa hiyo leo unanipa bure, si ndivyo? Lakini usiwe mchovu kwa sababu ya bure. Nataka nikulipe utaki. Tuondoke.
Tatizo unaongea sana switi. Yaani bado unaongea kitu kile kile. Dharau sipendi. Nikiwa namaanisha.
Vipi lakini umeshakunywa supu?
Wewe tu.
Alinitafuta na alifanikiwa kuongea na mimi. Alikuwa anataka kujua sana kwa nini nafanya hivyo, mimi ni nani, nimetoka wapi na nani haswa ambaye yuko nyuma yangu. Alidadisi sana, ila sikuweza kumwambia. Nilimwambia tu muda ukifika kila kitu chenyewe kitajiweka wazi.
Umefanya vizuri sana kutokumweka wazi, lakini haitaki kuchelewa sana, inabidi tumwambie mapema, ili akijua mapema ajue anafanyaje. Manake hata ndoa yenyewe pia ipo karibu. Kwa hiyo umefanya vizuri sana rafiki yangu, nakupongeza sana,
Sawa, mi nadhani nitaendelea kupokea taarifa kutoka kwako. Wewe ukiwa na information yoyote mpya, kuna kitu nataka nikifanye, mi nitakuwa nasubiri tu simu yako, na hili lazima liende kufanikiwa.
nakuaminia sana, na mimi nahakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Hata hivyo mipango yangu ipo sawa kabisa, tunaenda kwa plan, si ndio? Na hii yote nafanya kisasi. Sisi lazima alipie hayo yote. Yaani tafuta na kumsaidia Monalisa, kisasi changu kiko pale pale. Kwa hiyo mimi ni kumwangusha tu Switi, na nikishamwangusha basi kazi yangu imeisha.
Sawa, tutegemee kuona ubaya wa Switi, na siku zote mwisho wa ubaya ni aibu. Tusubirie tu kuona akiaibika.
Ni kweli, na hapa ni 100% Switi anaibika.
Sawa, twende basi unisindikize.
Okay, poa, hamna shida.
Switi, Nina njaa sana, zaidi ya sana.
Kwa hiyo
Umenichosha sana unajua. Sio kawaida. Yaani umekuja hapa na stress zako. Nimefanya sio kawaida. Zaidi ya uwezo. Kwa kufanya chochote nahitaji kula.
wewe kuanzia lini wewe unanipangia mimi ratiba? Kwani mimi sijui majukumu yangu au? Mimi najua nakuja hapa na kupa pesa. Sasa shida iko wapi? Ina maana ndio kitu kilichokufanya wewe uniamshe hapa. Mbona huna ustaarabu wewe mwanaume? Au umeanza kunizoea sana eh?
Unajua nimekesha. Sikulala, sikupata muda wa kupumzika kabisa. Hii yote kwa ajili yako. Kwa sababu ya stress zako. Kwa fanya mpango pate kula.
Nimesema pesa nitakupa. Kwa hiyo naomba uniache nipumzike.
Sweetie, kwani unaniona vipi mimi? Unanichukuliaje kwa mfano? Upo kwangu afu unanipangia? Nishakwambia nahitaji kula. Tena nahitaji kula chakula cha protini kwa maana nimetumia nguvu nyingi sana. Kwa sababu magoti yangu hayana uloto kabisa kwa kazi niliyoifanya jana usiku.
Unatumia shilingi ngapi kwenye kula?
Unajua ninavyokulaga 30,000 inanitosha mama.
Hebu kaniletee pochi bwana wewe. Ah.
Karibu
Hii ni maajabu. We kaka wewe, ndio ustaarabu gani huo? Kuingia kwenye nyumba za watu bila wenyewe kuwepo, bila kukaribishwa. Umefika umekaa una enjoy.
Monalisa. Lakini hapa si kwetu pia.
Hata kama
Nimefika nimegonga sana hapo. Hakuna mtu ambaye alikuja kunifungulia. Nikaona sio mbaya niingie tu ndani, yoyote atakayekuja atanikuta.
ndio ulivyofundishwa huko South, ndio maadili ya kwenu huko. Ukajisahau kabisa kama wewe ni Mtanzania. Unapofika kwa watu lazima ugonge wenyeji wa kukaribisha. Ukiwakuta hawapo, unaondoka unawasubiri nje. Wewe tena ukaamua kutuletea South Africa, Tanzania, si ndio? Haya, vipi kama ningekupigia kelele za mwizi hapa, utanilaumu?
Ukinipigia kelele za mwizi basi nitakuwa nimeshakufa hapo.
Haya, kimekuleta nini hapa?
Nimekuja kumuona Sweet.
Mke wako mtarajiwa, sio? Vizuri, lakini sasa kwani si mlitakiwa muwasiliane kwanza? Mpange ratiba zenu vizuri, maana hayupo hapa. Imekuwaje umekuja kichwa kichwa tu?
Monalisa. Okay, acha nikwambie nimefuata nini. Mimi nimekuja kukuona wewe. Yaani nimekuja kumuona Monalisa.
Juli, mimi sio katuni, sawa eh? Huyo mke wako mtarajiwa uliyemfuata hayupo. Fanya mawasiliano naye hapo, mjue mnakutana wapi, mnapokutanaga. Mimi sitakujua. Na kazi nyingi za kufanya.
Mimi nimemfuata Monalisa. Sasa kama Monalisa mwenyewe hataki kunisikiliza, basi nitakaa hapa nimsubiri. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Hauko serious wewe. Hai. Endelea kupiga picha na makocha. Mna shughuli nyingi za kufanya. Subiri mke wako atajua mwenyewe.
Monalisa.
Niache.
Sweetie, mimi na wewe tumemalizana. Na imani kwamba hautonitafuta tena wala kunipigia simu.
Oh. Kumbe umetaka hivyo eh? Sawa.
Sio nataka hivyo. Yaani muongea nikiwa namaanisha. Kwa sababu mimi mtoto wa kiume. Nikunyenyekee kila wakati. Yaani ukiwa na migazabu yako na stress ndio unanitafuta mimi kwa lengo tu la kukuhudumia. Mimi mtoto wa kiume. Nikiongea nimeongea, naomba tu iwe mwisho. Sawa mama? Kwa unaweza kutafuta watu wengine wakakuridhisha kama ninavyokuridhisha mimi.
Hata hivyo kulikuwa hakuna sababu ya wewe kujizungumzisha sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa na mpango wa kukupotezea kuanzia leo, kwa sababu unaonekana una tantalila nyingi. Yaani nashangaa ulikuwa unataka pesa kwangu, lakini sasa hivi unataka mapenzi. Siwezi kukupa vitu vyote viwili, itabidi uchague tu kimoja, na kitu cha kukichagua wewe kwako ni pesa tu, kwa sababu angalia maisha unayoishi, Mazingira unayokaa, sio hadhi ya mwanaume wa kumpenda mimi. Sawa eh?
Ah, kumbe una uwezo wa kuwapata wengine. Sasa mbona unaniang'ania mimi? Okay, kawatafute basi. Maana mimi sio kolo wako.
Kwa nahisi mimi labda kwako nimekufa nimeoza. Yaani kwa penzi lako, si ndio hivyo? Wewe bro, kuna watu wanajua mapenzi. Kuna vijana ni mafundi kaka. Sawa eh? Sio wewe. Sio wewe kabisa yani. Niko na wewe tu kwa sababu kuna muda nakuwa na stress, kuna muda nahitaji nitulie, kuna muda yani hivyo tu. Lakini usijione special, usijione mtu wa muhimu kwamba labda nikiwa na shida lazima nikutafute wewe. Hapana. Hala, unajisahau. Unajisahau sana wewe.
Ya, niko sawa. Afu kinoma noma. Hapo utakuja. Mimi ni maji. Fresh.
Sasa ndo nimefanya nini? Lakini kwanza hajaja kwa ajili yangu, atajua mwenyewe. Simpelekei maji, simuulize anatumia nini, atajua mwenyewe. Atamsubiri mke wake aje amwandalie. Mimi sijaajiriwa na yeye, anilipi. Switi akija akimkuta hapa, anaweza kanifikiria vibaya. Hii itaniletea shida, natakiwa aondoke hapa. Sasa mtu aje. Ngoja. Naenda pale, namkazia macho, naambia wewe Julie, unatoka nyumbani kwetu, Switi hayupo, wewe unakuja hapa mke wako akiwepo. Simchekei, kauzu. Sicheki wala nini. Kizungu namfukuza tu navutia hata mwizi. Au ngoja kwanza, ngoja. Julie, toka nyumbani kwetu. Wewe unakuja hapa mke wako akiwa yupo tu. Yes. Simwangalie kwanza usoni maana nitamuonea huruma. Aondoke. Aje Tanzania mimi labda nitashtuka. Mimi sishtuki. Mimi I don't care. Atajua mwenyewe. Pia kumana Switi. Simpigane simu kakutane huko. Kwanza hapa hajaoa bado anajileta leta. Yaani nafukuza simu, yaani simchekei. Nakuwa serious. Namuonyesha sura ambayo hajawahi kuiona. Namuonyesha upande wangu wa pili. Let's go. Wewe bwana Yesu, sikia. Sikia kabisa. Mume wa mtu mtarajiwa. Sikiliza. Umesema umemfuata mkeo, si ndio? Mkeo mtarajiwa. Sasa Hayupo. Sawa baba, hayupo. Na huyo mama yako mkwe pia hayupo. Shemeji yako Prina hayupo. Yaani hii nyumba nzima unavyoiona nimebaki mimi peke yangu. Na unamjua vizuri mke wako alivyo na kisilani, bipolar iko juu. Endapo akarudi hapa hata sasa hivi akatukuta humu ndani tuko wawili, akili yake itawaza ujinga, utanisababisha mimi matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu muwasiliane hapo, mpigie ujue ni wapi alipo, umfate, au uende uje siku nyingine ambayo atakuwepo. Sikufukuzi, lakini hiyo ni kwa ajili ya usalama wangu tu. Mimi naomba tu uende Juli. Nakuheshimu sana shemeji.
Acha bwana. Monalisa, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Na siondoki hapa. Usifikiri nitaondoka. Hapa nipo sana. Wewe njoo kae hapo tuzungumze.
Tuzungumze nini? Mimi na wewe tuna cha kuzungumza kipi sasa hivi? Au unataka nimvalishe mkeo, niwe designer wa mkeo siku ya ndoa?
Monalisa, ni vizuri kama ukikaa tu tukaongea, tubadilishane mawazo. Tuzungumze, upate wakati mzuri wa kuzungumza na mimi. Hivi ni lini utakuja kukaa chini ukawa unanisikiliza?
Mimi sizungumzi na wanaume za watu. Sitaki kabisa mazoea nao. Wanaume za watu ni sumu, tena sumu kali yenye kemikali iliyokithiri. Naomba uondoke. Juli, naomba uondoke kiustaarabu tu. Naomba usiwe unakuja hapa bila kuwasiliana na hao watu wako. Nikiwepo mimi naomba usikanyage hapa, sitaki matatizo. Nenda.
Sasa mimi nimekuja kukuona wewe. Kwa nini unataka niwasiliane na watu wengine, Monalisa? Niombe ruksa au? Mimi nimekuja kukuona bana.
Juli, naomba uondoke. Yaani umekuja kuniona mimi kivipi? Au umekuja kunichora labda nimepungua, na stress, na mawazo, nini, naumwa labda. Mimi niko vizuri, mimi sina shida, mimi sinaona. Yaani niko poa kabisa. Ungeondoka tu, sawa? Nenda kijana, nakuheshimu sana shemeji. Nenda.
Monalisa, labda nisikuruhusu ongee sana. Nikwambie tu ukweli kwamba hapa siondoki. Nipo. Nipo sana tu.
Juli, naomba utoke. Juli, naomba uondoke. Usitake kuona upande wangu wa pili ambao hujawahi kuona. Naomba uende. Juli.
Monalisa, njoo kae bana. Mimi sitoki leo. Niko hapa kwa ajili yako na hakuna mahali nitaenda.
Unajua unalazimisha shetani ajiinue, na akijiinua hapa utapata shida. No, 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 no.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Ni maamuzi ya kutoka nje ya mfumo dume. Ni ubushoke mbele ya macho ya wengi.
Naota ama ni maigizo haya yanayoendelea mbele ya macho yangu?
Ina maana hujasikia swali?
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Kuna nini? Kwa nini unalia?
Nilikuwa zaidi ya punda kwake. Alinipakia mizigo ya skani ya juu ya mgongo wangu.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
Uje, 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 uje karibu tuongee.
Hivi unasemaje wewe Kelvin? Yaani ulienda kwa kina Malaika kuongea naye kivipi? Kufanya chichi. Malaika anasumbuliwa na hofu ya umri, ndio maana anababaika na yule jamaa. Hivyo mimi nikaona nimfuate tu kiume, nimuombe aniachie mwanamke wangu.
Kuwa mke wa familia hii ni laana ya mzazi wa kike kukaa utupu mbele ya mtoto wake wa kiume.
Labda jana nilikuwa na kiburi sana. Utanisamehe kama ulijisikia vibaya, maana ulimaliza maneno na ukayakosa majibu kwangu.
Kesi ya Malaika sio hofu ya umri. Hakutaki.
Nimejaribu kuangalia vipimo hapa, inaonyesha amepata shida ya hepatitis virus. Inatakiwa apate uchangiaji wa ini ili kuweza kunusuru maisha yake.
Mimi sitamani kumwona babangu anakufa mbele ya macho yangu.
Mwanangu, unanifaa sana, unanisaidia mpaka unanisaidia tena. Kama kungekuwa na tuzo za baba na mtoto, wewe ningekupa tuzo yako.